Katole Mwambi, na sasa nilikuwa nimekaa hapa Mukuru kwa Njenga, na tuseme nimeanza kukaa kutoka 2000 mwaka wa 1991. Sasa kama vile nimekaa hapa nilikuwa na shida nyingi. Watoto wangu ni watoto saba, na vile chairman ameona vile nilikuwa na shida, ndio amenipatia hii uwanja, na vile amenipatia uwanja nikaenda kwa MP akanisaidia na hii nikajenga tu na makoto. Sasa vile nimejenga pia nilikuwa nanyesewa sana. Sasa vile mmekuja mkanielezea, sasa tukaongea, ndio sasa mlikuwa mnaniambia kuna usaidizi mnaweza kunijengea. Sasa nilikuwa na shida mingi sana, nilikuwa nakaa ndani ya maji, mvua ikinyesha watoto walikuwa wanagonjeka, na sasa nilikuwa na shida mingi sana. Sasa nimeshukuru sana vile nimekuja, nimekuta hapa ni SIDAREC, na pia wakaniambia watanisaidia na kujenga pia, na nimeshukuru sana, narudisha shukurani kubwa sana. Pia nawaombea hata tukua tunaendelea na hiyo. Sema kama mimi Patricia, shida ile nilikuwa nayo ni shida mingi sana. Vile mimi nilikuwa na hapa na watoto wangu, hatukukuwa na mahali pa kulala. Maji, mvua ikinyesha maji ilikuwa inakuja inaingia, tunalala ndani ya maji, tunaanza kutoa maji. Sasa vile mlikuwa na hiyo ulinzi ya kujengea hawa wa SIDAREC, pia nimeshukuru zaidi.
Hapo hivi.
Hapa. Hapa.
Side ya nyuma.
Kuja uanze na watu karibu. Unataka kuona? Baadaye kidogo. Wacha toe hiyo mguu yake kwanza.
Na ningerudia tena, nashukuru SIDAREC sana kwa hii mradi mumeonea muingililie wamama wale wajane. Hata mimi saa hii sina mama, sina baba, na ni watoto niko nao hapa. Nimeshukuru tena zaidi kwa SIDAREC kwa kutoa hii jambo ya kuinua wale masikini wako chini sana, kwa kutujengea nyumba ndio tupate mbeleni maono ya kwenda mbele na mbele.